Kuna picha tumekuwekea hapo ikitrend katika mitandao ya kijamii ikimuonesha rais wa Yanga Hersi Said akiwa na mchezaji mpya Stephane Aziz Ki mazoezini, na inadaiwa hapo ni Gymkhana wanafanya mazoezi na amekwenda kumuonesha sehemu ya kufanya mazoezi akiwa hayuko kambini. Sasa picha hiyo imepata bahati ya kuchukuliwa na mchambuzi wa soka JEMEDAR Saidi na kusema kwamba sio sahihi alichokifanya Engineer Hersi kwa kumchukua Aziz Ki peke yake na kufanya mazoezi. Yeye amesema tu viongozi wajiepushe kuwa washabiki au waufiche ushabiki wao machoni kwa wengine. Huo ulikuwa ni ujumbe wa JEMEDAR Saidi Kazumari. Lakini kwa hiki alichokiandika JEMEDAR Saidi Kazumari, Haji Sunday Manara msemaji wa Yanga amejaribu kumjibu. Yeye ameandika ujumbe unasomeka hivi: ninaposema tuna wachambuzi wachache wa football nchi hii na kundi kubwa la wanaharakati wa mchezo huu, na maanisha football putting hujikita katika kuchambua mchezo wenyewe kwa sehemu kubwa kutoka kwenye uwanja. Wanaharakati wenyewe ni kujadili watu waliopo kwenye football, hujadili wamevaa nini, wameongea na nani, wamesafiri kwenda wapi, wake zao wapoje, na hata kujadili wamepiga picha na nani. Hujadili maisha binafsi ya watu, tena yale ambayo wao hutaka kuwaaminisha watu kuwa ni negative. Bahati mbaya sana kwao, wamechagua viongozi maalumu wa upande mmoja kujadili maisha yao. Matokeo yake wameshapoteza uhalali wa kuaminika. Always ni mabaya tu ya wale wale ambao wanawachukia. Ni hao hao waliosema picha za usajili ni fake, na ni hao hao leo wanakuja kutueleza ni kosa kupiga picha, ule ufeki nao haupo tena. Inawezekana vipi mwanaume mzima ujadili picha aliyopiga mwenzio na kuifanya ni ajenda? Hiyo ni football ya wapi? Bahati nzuri kwetu Tanzania tumeanza kuzalisha vijana wadogo ambao wanachambua football kisawasawa. Tunacho kizazi cha kina Farhan, George Ambangile na kina Privadinho ambao wao wameamua kujadili football kwa sehemu kubwa zaidi kuliko kujadili maisha binafsi ya watu. Hao pamoja na wenzio wanaona watakuja kutuletea mapinduzi makubwa ya uchambuzi wa soka, na hata wakikosoa hutumia lugha zenye heshima na utu kwa wanaomkosoa, na hisi wana malezi bora toka kwao. Imagine mtu hana hata visa moja katika pasipoti yake, kama anayo anamuona rais wa Yanga ni mshamba. Rais aliyemzidi elimu, exposure, aliyemzidi fedha na umaarufu. Rais anaweza kumwajiri ili hawe hausuburi wake, kumfagia kuku shambani kwake. Unamuona hajui kitu, ila wewe mwanaharakati unayelipwa 15,000 kwa siku kwa kukaa studio ndio mjanja. Okay, tuwavumilie tu kwa muda mfupi tu, watajichuja wenyewe soon. NB, mabibi na mabwana, tutafute pesa ili tupunguze roho mbaya na uhasidi. Na hiyo ndo nukuu ya Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, akimjibu JEMEDAR Saidi kutokana na picha hii ambayo ikitrendi katika mitandao ya kijamii ikimuonesha Hersi Saidi akiwa na Aziz Ki akiwa anafanya mazoezi peke yao. Yeye amejaribu kumjibu hapa kisomi. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokiandika Haji Sunday Manara? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.